Ya umeme, kama shoti ya umeme, kama shoti ya umeme,
Like electrical shock. Like electrical shock. And you start to vibrate because of Jesus' power.
na uanze kutetemeka kwa nguvu ya Yesu Kristo,
You start to vibrate because of Jesus' power.
tetemeka kwa nguvu ya Yesu Kristo,
And you feel that you are like another one.
na ujihisi kwamba
You turn into another person.
unabadilika kuwa mwingine,
You turn into another person because of Jesus' power.
unabadilika kuwa mtu mwingine kwa nguvu ya Yesu Kristo, kwa sababu ya nguvu ya Yesu.
Because of Jesus' power. You feel it to be filled.
Unahisi kujazwa,
You feel it to be filled
unahisi kujazwa kwa nguvu ya Yesu,
by Jesus' power. You feel like you are heavy.
na unajihisi kama mzito sasa,
You feel like you are heavy.
na unajihisi kama ni mzito sasa,
It is because of Jesus' power.
na ni tu ya nguvu ya Yesu.
Release your heart now.
Fungua moyo wako sasa, fungua moyo wako sasa,
Release your heart now. Release your heart. Yes. Get lifted now.
inuka sasa, inuka sasa, inuka sasa, inuka sasa,
Get lifted now. Get lifted now. Get lifted now. Yes. I pray for you just now.
nakuombea sasa, nakuombea sasa, nakuombea sasa, nakuombea sasa, nakuombea sasa.
I pray for you. I pray for you. I pray for you. I pray for you. Let Jesus lift your life. Get fire. Get fire. Get fire. Get fire. Get fire. God is with fire. Yes. Yes.
Nguvu ya kimungu ni nguvu ambayo huwezi kuiona katika ulimwengu wa kawaida, bali ni kitu ambacho kinaonekana katika ulimwengu wa roho.
Mchungaji na mtumishi wa Mungu Mwalimu Deogratias Dauson amekuwa baraka kwa watu kwa kuwaponya na kuwakomboa katika vifungo mbalimbali walivyofungwa na Shetani. Maombezi yake na mahubiri yake yenye upendo yamewafungua wengi na kuwaponya, na wengi wamepokea baraka. Na kualika unapoangalia ibada hii, fungua moyo wako nawe utapona na kupokea katika jina la Yesu. Kanisa lipo Yangilo, Muleba, Kagera. Ratiba za ibada ni kama zifuatazo: Jumatano ni saa 10 jioni hadi saa 12 jioni. Ijumaa ni saa 10 jioni hadi saa 12 jioni. Jumapili ni saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni. Leteni wagonjwa na wenye shida, watapona kwa jina la Yesu. Mathayo 10 mstari wa 8.